KASACO TV, we make it happen.
Kaka zao bado na wao wamekuja kushirikiana na watoto wa kike.
KASACO TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji wa KASACO TV. So hapa tupo maeneo ya shughuli ambayo inafanyika ya sikukuu ya msichana kambini Nyarugusu. Kwa siku ya leo tumekutana na mwalimu hapa ambaye anafanya kazi nzuri na watu wanatokea kuikubali na kuipenda. Naamini kuna clip ambazo mtaonesha hapo wenyewe mtamkubali. Kwanza mambo vipi?
Bana fresh.
Salama upo?
Safi kabisa.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Grayson Leonard.
Grayson Leonard.
Yeah.
Una miaka mingapi unafanya hii kazi ya kufundisha wakina dada pamoja na vijana?
Okay, hii kazi tulianza ilikuwa ni mwaka 2016. Yes, sasa tukawa tunaanza taratibu taratibu. Baada ya hapo tulianza na wa kiume. Nilikuwa nina wa kiume karibia 30. Lakini baada ya hapo tukawa tunafanya mazoezi. Kuna wengine waliweza kushindwa. Tukawa tumebaki na wachache ambao nilibaki na vijana karibia kama 18 hivi. Lakini baada ya siku zilivyozidi zilikuwa zinaenda, kuanzia mwaka 2020 ndio nikaanza sasa kuunda kikundi cha wasichana.
Wasichana.
Yep.
Wasichana walikuwa wanawaamini kwa asilimia ngapi? Kwa sababu before ulianza na wanaume, ukawaleta wasichana, walikuwa wanakufelisha ama tuseme ile pirika na hapa za pale unakutana mzazi haruhusu nini, ama kwa upande wenu ama kabila yenu ni poa tu?
Kwetu haya masuala ya mambo ya sarakasi ya michezo kwa upande wa kike, sasa kwenye upande wa sarakasi wasichana inakuwa ni vigumu sana.
Ya michezo nini?
Lakini siku zinavyozidi kuwa zinaenda, miaka, unajua miaka inazidi kuwa inaenda inaenda, mambo yanabadilika. Ehe. Kwa hiyo watoto wenyewe wao ndio walinitafuta wa kike. Wakati bana, na sisi tunahitaji tufanye hii kitu. Nikasema mtaweza? Akasema ndio, tunataka tujaribu tuone. Basi katika kujaribu ndio kama hivi.
Mpaka sasa hivi wameweza.
Yes.
Kwani hapo nimesikia sana watu wanasema kwamba watoto wa kike wanaweza, wanaweza.
Yeah.
Alafu walivyoshindana pale mwisho wa siku wa kike wakachukua. Wewe kama kitu kama na hicho wakati wewe ni mwanaume, ulijichukuliaje kwanza ama ulisikia furaha gani kwanza?
Nilikuwa nawaamini kama watawavuta kwa sababu hawa wasichana wana nguvu. Na kama ulivyoona kuna msichana pale mrefu nimeona ambaye ana visuko. So unaona kama aliweza kumpandisha yule wa kike, yule wa kike ana kilo karibia kama 45. Kwa hiyo kama aliweza kumpandisha juu kwa kuvuta, sasa inakuwa ni rahisi.
Yaani ni kidogo sana. Yaani tuseme kwamba sio wanawake kwanza, cha kwanza tunaweza.
Yes.
Tunaweza sana tu kwa sababu niseme kwamba kingine kuhusiana na swala la michezo nini. Unakutana changamoto hazikosi kwenye maisha na watu wangetaka kufahamu changamoto zipi ambazo ushakutana nazo, na pia una familia ama familia, na pia kwenye mazingira ya kweli unachukuliwaje na watu.
Kweli. Kwanza niseme kwa upande wa wasichana kuna challenge. Na kwa sababu unajua hii sarakasi wanafanya na wa kiume. Hasa mle kuna kuwa na tamaa kitu kama kile, umeona? Lakini naelewa ni kwa sababu ya miaka walionayo. Hiyo ni changamoto ya kwanza, unakuta wanasumbuana nini na nini, umeona? Unyama kama wote. Lakini changamoto nyingine ni kwamba tunaweza tukawatafuta kwa muda ambao sisi tunawahitaji, tukakuta wamebanwa na majukumu ya nyumbani kama wasichana, umeona? Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto nyingine ni kwamba kuna baadhi ya style tunazifanya unakuta ni ngumu kwao. Unakuta ni inatupatia muda sasa kwa kuanza kuiandaa. Yaani unakuta tunatumia kama siku nyingi sana kwa kuiandaa, lakini tunafaulu, lakini tutakuwa tumepitia magumu. Kwa hiyo lakini kwa kukamata wanakuwa ni rahisi sana wa kike kuliko wa kiume. Kwa hiyo changamoto nayoiona ni kwamba hawa wasichana kuna wakati mwingine unakuta kuna vitu vingine wanaogopa kuvifanya, wanasema nitacheka huko mitaani, mambo mengi mpaka kwa sababu wasichana, nakumbuka nilikuwa nimeanza na wasichana walikuwa kama 18. Sasa hivi nimebaki na watoto 9 hivi wasichana, ndio wamebaki.
Kama 9 tu wamebaki
Nao 9 wanaohudhuria ni hao ambao uliwaona pale watano.
watano. Lakini unajua kuna kitu kinatokea alafu mtu unachukua kama yani unajisikia kama furaha fulani, kwa sababu kuna wale wanajituma na sio wote, hata watoto ambao wanategemea kwenye familia wanaweza.
Yep.
Kuna wale ambao wanakuwa wanamwangusha mama yao na kuna wengine wanakuwa wanawezesha mama.
Ndio.
Sasa wewe kama kuwahimiza ama kuwapashia neno, kwa sababu ni kama wadogo zako, wengine ni kama watoto wako, unaelewa? Unatakiwa unawapashia moyo ama kuwaambia neno, kwa sababu hapa kuna watu wanaweza kuwasaidia hata jezi, kuna watu wanaweza kutoa misaada tofauti tofauti, unaelewa?
Yeah. Ni kweli.
Sasa wewe kama wewe unaweza kuwapashia nini ama unaweza kuwahimiza nini hata wale wengine ambao hawana ile bidii wakasogea?
Ni kweli. Mimi kitu ambacho ningeweza kuwaomba wasichana wengine ambao labda wanahitaji hii mambo, kwanza tuwakaribishe. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Unavyojitia kwamba kuna kitu kinanishinda, utaishia kushindwa. Lakini ukiweka bidii na kujiamini ukafanya, Mwisho wa siku utafaulu. Kwa hiyo mimi niombe tu wazazi wale ambao unakuta wanawabana, wengine wanasema nini na nini, hamna. Waache mtoto kama ana kipaji, msapoti, yani umsapoti, kwetu tunasema umshigikile.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo unapokuwa umemsupport, mwisho wa siku ile support yako ya kumwambia bana nenda una, yani yes, ehe.
Unajua mzazi pia anamtuma.
Kwa sababu mimi nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunafanya sarakasi, kuna mtoto alianguka. Yule mtoto alivyoanguka akampeleka Kabanga. Ya, mashirika haya waliweza kumsaidia, walikuwa wanaenda nyumbani kumuona nini na nini, wakawa wanamsupport. Mwisho wa siku mtoto akajisikia kuendelea kwa sababu alimsupport.
Ndio.
Kwa hata wazazi watoe hizi fikra za kusema kwamba mtoto wa kike hawezi kufanya vitu kama vile. Sasa hivi mtoto wa kike ana uwezo wa kujenga nyumba, akaezeka mabati, umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwanamke msichana ambacho hawezi kukifanya mwanaume anafanya. Kwa hiyo lika zote tunafanya kazi, mwanaume anachokifanya na mwanamke anakifanya.
Okay.
Yes.
Ila nataka nifahamu kwa sababu na mimi ndio sikukuu ya kwanza hii nimekuwa hapa nimeona kabisa na macho yangu. Lakini zingine sijawahi kuona. Ningetaka nifahamu hii michezo mnakuwa yani kila sherehe ina michezo yake ama ni hii tu ndio mnakuwa mnasonga naye?
Ya, sisi tuna staili nyingi sana. Tuna staili nyingi sana kwa sababu hiki kitu tuna muda tumekifanya. Nimekwambia maana yake ni miaka 8.
Miaka 8 toka 2016.
Yes, tulikuwa tunafanya hii kitu. Kwa hiyo zipo staili ambazo huwa tunaingia nazo. Kama leo umeona tunaingia na staili ya kamba na vitu kadhaa wa kadha pale, na leo kama ulivyoona wasichana wameperform kuliko wa kiume. Ehe. Kwa hiyo tunaangalia na sikukuu, kwanza sikukuu inalenga kitu gani? Ehe, kwa hiyo tuna staili nyingi. Hapa tukisema tuanze kuperform, tunaweza tukakesha. Zipo staili kama buku. Ehe.
Lakini wewe kuna sehemu nilikuona pale unataka kuingia ndani hivi ukashindwa. Tuseme ni kimwili kuwa kikubwa au
No, mimi pale napita. Yes, mimi napita pale. Nakataa watu wasiogope, unaona eh? Waanze kuniwinda, usijue. Mimi ile unaona ile naifanya kama vibe ili watu wafurahi.
Okay. Unajua kule hai.
Ehe, lakini mimi mle kote napita. Kule napita. Ukitaka kujua kama napita, siku moja uje kwenye mazoezi. Umeona?
Sawa, alisema kwamba asante sana na pia nashukuru kwa muda wako. Ila unaweza kutuambia neno gani la mwisho ili tuende tuangalie jinsi gani tunaenda kutembelea mambo mengine.
Ya, kwa mimi naweza nikaomba watu ambao labda wanahitaji kusupport hiki kipaji. Vijana nimeanza nao wakiwa bado wadogo sana. Lakini nashukuru Mungu watoto wamekuwa, kuna mahitaji mengine unakuta mimi nahangaika kwa sababu yao. Tunaomba kama kuna mtu anahitaji kusupport hii sanaa, tuunge mkono. Tupo hapa tunapambana, hatuna mbele wala nyuma, tupo kwenye haya mashirika ndio hivyo, unapewa kisabuni ndio unaondoka. Umeona? Kama kuna mtu labda anahitaji kutusaidia, anaweza kututafuta, tuko hapa zone ya 8.
Sawa.
Tunafanya mazoezi kwa upande wa zone ya 12.
Tunafanya mazoezi kama lini na lini na lini kwa sababu unakutana ile mtu anaweza kaleta hizo zawadi.
Unaweza ukaja hata Jumanne, tupo sehemu moja hivi inaitwa Adolescent.
Okay.
Kama utahitaji labda kunitafuta tuweze kuzungumza, wewe unayenitazama labda unahitaji kutusapoti sisi vijana ambao tunafanya hii acrobatic, unaweza kunitafuta kwa namba 0745934860.
Okay. Okay.
Hiyo ndio namba yangu. Tunapatikana masaa 24, lakini pia tunahitaji support kama kuna mavazi labda ya sarakasi, kama kuna vigodoro, labda kama kuna vitu vingine tunahitaji zile mabaiskeli manini, kwa sababu kuna vitu vingine tunashindwa kuvifanya kwa sababu hatuna vifaa.
Ndio.
Kwa yeyote ambaye anahitaji kutusaidia, I say karibuni sana na Mungu atawabariki sana.
Yes.
Thank you so much.
Ya, niseme kwamba asante kwa wewe ambao upo nasi kuanzia muda huu mpaka hapa ambapo unakuambia bye bye. Na pia bado nipo na wewe. Unaelewa, naitwa Gashanti Mama Brandi. Usisahau kulike, comment na kusubscribe nyuma ya kamera ipo mwanangu kabisa. Okay, asante. Na pia unasikia hapa bro amesema kuhusiana na masuala ya msaada nini, unatakiwa unawasaidia. Sio haiwezekani kwa sababu wewe ni nani nani, unatakiwa msaada uwepo. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.